Ya Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi kukutana leo tarehe 29 Juni 2021 chini ya mwenyekiti wake, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu Samia Suluhu Hassan. Kwanza niwajulishe tu kwamba kilikuwa ni kikao cha kawaida kwa mujibu wa kalenda yetu ya vikao na kwa mujibu wa katiba ya Chama cha Mapinduzi. Vikao kama hivi vya Halmashauri Kuu ya Taifa hufanyika kila baada ya miezi 6. Kwa hiyo kwa mwaka huu ni kikao cha awamu ya kwanza ambacho kimebeba muhula wa Januari mpaka Juni, na muhula wa pili kawaida unaanza Julai mpaka Disemba. Sasa kwa mwaka huu chama kimetimiza na kimekamilisha utaratibu wa kikatiba wa kikao hiko. Ndugu waandishi wa habari, kama ambavyo nimesema kwamba kikao hiki ni kifupi mno, kuwapa tu kubwa ambalo limejiri katika kikao cha leo. Kwanza kabisa ni kikao cha Halmashauri Kuu ya Taifa. Pamoja na mambo mengine, jambo kubwa ambalo limejiri leo ni kwamba Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi imempongeza kwa dhati kabisa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, na Halmashauri Kuu imeazimia pongezi hizo apatiwe kwa maandishi. Kama mnavyofahamu kwamba kikao cha Halmashauri Kuu kwa mujibu wa katiba ya Chama cha Mapinduzi ni kikao kikubwa sana. Baada ya mkutano mkuu ni Halmashauri Kuu. Kwa hiyo kikao kwa Halmashauri Kuu imeelekeza kwamba Rais Samia apewe pongezi za maandishi za kupongezwa kwa namna ambavyo kwanza amemudu kupokea madaraka makubwa ya nchi yetu na kutuvusha katika kipindi kigumu cha kuondokewa na aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli, na yeye amesimama imara na kuhakikisha kwamba taifa bado linabaki salama, taifa linabaki na umoja, taifa linabaki na mshikamano, lakini kubwa kuliko yote kuhakikisha kwamba amani bado inaendelea kutawala nchini mwetu. Kwa hiyo wajumbe wa Halmashauri Kuu wamempongeza sana. Lakini pili, wajumbe wa Halmashauri Kuu wamempongeza na kuazimia kwamba anakwenda vizuri katika serikali anayoiongoza, anaongoza serikali kwa uadilifu, kwa haki, kwa utawala wa sheria, lakini vile vile akisimamia misingi ya demokrasia pamoja na umoja na mshikamano wetu ukiendelea ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo Halmashauri Kuu imempongeza na imeazimia. Lakini azimio la tatu na dira ambayo imetolewa na Halmashauri Kuu ni namna ambavyo serikali yake imeendelea kuwajali wananchi wa chini. Nikisema hivyo nazungumzia bajeti ya serikali ya mwaka 2021 2022, namna ambavyo imewagusa kwa kiasi kikubwa mno, karibia 90% ya bajeti ile imewagusa wananchi wa chini kabisa, sababu bajeti ile imetoa dira na mwelekeo wa namna gani ambavyo serikali inakwenda kupambana na umasikini kwa vitendo. Lakini bajeti ile imetoa dira na mwelekeo wa namna gani ambavyo serikali inakwenda kupunguza ukali wa maisha. Lakini bajeti ile imetoa dira na mwelekeo wa namna gani ambavyo miundombinu ya maji, barabara, umeme, vituo vya afya pamoja na mambo muhimu ama pamoja na masuala mtambuka, jinsi ambavyo serikali ya Rais Samia inakwenda kusimamia. Kiujumla, Halmashauri Kuu imeridhishwa na utendaji wa siku 100 wa Rais Samia Suluhu Hassan. Lakini Halmashauri Kuu pia imempongeza Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa namna ambavyo amesimamia vyema serikali hasa katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 2025. Dr. Mwinyi amefanya kazi nzuri sana katika masuala yote ya kijamii, kiuchumi pamoja na kisiasa. Kama mnavyoona kwamba miundombinu ya barabara, maji, ujenzi wa zahanati pamoja na mambo mengine kule Zanzibar vinaendelea kuimarika siku hadi siku. Lakini hata kwa upande wa kiuchumi tunaona namna gani ambavyo siku hadi siku milango ya kiuchumi imeendelea kufunguka Zanzibar kupitia program maalum iliyopo ya uchumi wa buluu. Amekuwa akipokea wawekezaji, amekuwa akipokea Watu mashuhuri ambao kwa nia moja ama nyingine wana nia ya kuhuisha uchumi wa Zanzibar. Kubwa kuliko yote ni kwa upande wa kisiasa. Zanzibar imeendelea kuwa na amani, Zanzibar imeendelea kuwa shwari chini ya serikali ya umoja wa kitaifa, mambo yote yanakwenda kama ambavyo yamepangwa. Kwa hiyo hilo ni jambo moja ambalo kwa kiasi kikubwa Dr. Mwinyi naye amepongezwa na Halmashauri Kuu ya Taifa. Lakini mwisho, mwenyekiti amesisitiza, mwenyekiti ambaye pia ndiyo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amesisitiza kwa kuwakumbusha wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa. Wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa miongoni mwao kuna wenyeviti wa mikoa, kuna wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa. Kwa hiyo amewakumbusha kwamba bado wana jukumu na wana wajibu wa kwenda kusimamia ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kuna miradi mingi ambayo inajengwa, kuna miradi mingi ambayo inatekelezwa, miradi ya afya, miradi ya barabara, miradi ya umeme. Kwa hiyo wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa kuanzia wenyeviti wa mikoa, wajumbe wa Halmashauri Kuu ngazi ya wilaya, ngazi ya kata, ngazi ya matawi hadi vijiji, amewakumbusha kwamba wana wajibu wa kwenda kuisimamia serikali, na amewatoa hofu kwamba huo ni wajibu wao wa kimsingi kwa mujibu wa katiba yetu. Kwa hiyo tutoe wito kupitia hotuba na maelekezo ya mwenyekiti kwamba wapokee maelekezo ya mwenyekiti ya kuhakikisha kwamba wanakwenda kusimamia bila ya woga wala hofu, na wasisite kupaisha sauti pale ambapo mambo yatakuwa hayaendi vizuri. Kama mnavyofahamu kwamba iko miradi inayokwenda vizuri, lakini iko miradi ambayo utekelezaji wake ama usimamizi wake hauendi vizuri. Kwa hiyo mwenyekiti amewapa nguvu viongozi wote wa chama kuhakikisha kwamba wanakwenda na wanasimamia vyema miradi yote ambayo inatekelezwa katika maeneo yao. Lakini mwenyekiti amesisitiza sana swala la utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, kwamba ilani lazima ifanikiwe, na yeye yuko tayari, yeye akiwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yuko tayari kuhakikisha kwamba miradi yote ya kimkakati iliyoahidiwa ndani ya ilani inatekelezwa, tena inatekelezwa kwa ufanisi na inatekelezwa kwa mafanikio makubwa. Niwaombe Watanzania wote popote pale wanapotusikiliza, popote pale wanapotuangalia, kuendelea kutoa ushirikiano kwa Chama cha Mapinduzi. Sisi ama CCM inavyoamini kwamba hakuna chama mbadala zaidi ya CCM ambacho kinaweza kikasimamia kwa dhati maendeleo endelevu ndani ya nchi hii. Na CCM imejipambanua kwamba itasimama na wananchi katika maeneo yote kuhakikisha kwamba tunapiga hatua kubwa za kimaendeleo na kufikia malengo ambayo tumejiwekea.